Afya Update.
Hedhi ya kawaida huwa na mzunguko wa siku 20 35 na kwa wastani ni siku 28. Hata hivyo, kuna sababu kadhaa zinazoweza kusababisha hedhi kuchelewa au kuwahi kabla ya muda wake wa kawaida. Sababu za hedhi kuchelewa. Ikiwa hedhi yako imechelewa kwa zaidi ya siku 35 kutoka kwenye hedhi yako ya mwisho, inaweza kuwa si kawaida. Sababu zinazoweza kusababisha kuchelewa kwa hedhi ni: 1. Ujauzito. Ikiwa umefanya ngono bila kinga, kuchelewa kwa hedhi kunaweza kuwa ishara ya ujauzito. Kipimo cha mimba, pregnancy test, kinaweza kuthibitisha hali hiyo. 2. Msongo wa mawazo, stress. Mfadhaiko wa akili unaweza kuathiri homoni zinazothibiti hedhi na kusababisha ucheleweshaji. 3. Mabadiliko ya uzito. Kupungua au kuongezeka kwa uzito kwa ghafla kunaweza kuathiri homoni zinazosimamia mzunguko wa hedhi. Uzito kupungua sana kunaweza kusababisha kukosa hedhi kabisa, amenorea. 4. Mazoezi mazito. Wanariadha au watu wanaofanya mazoezi ya mwili kwa kiwango kikubwa wanaweza kupata hedhi isiyo ya kawaida au kukosa kabisa. 5. Mabadiliko ya homoni. Kuvurugika kwa homoni kunaweza kusababisha hedhi kuchelewa. Mfano wa hali inayoweza kusababisha hili ni Polycystic Ovary Syndrome, PCOS.
6. Matatizo ya tezi dume, thyroid problems.
Tezi ya thyroid inapokuwa na matatizo, ikiwa na kazi kupita kiasi au ikiwa na kazi ndogo, inaweza kusababisha mzunguko wa hedhi kuvurugika. 7. Matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango. Baadhi ya vidonge vya uzazi wa mpango vinaweza kuchelewesha au hata kusimamisha hedhi kwa muda fulani. 8. Kukoma kwa hedhi, menopause ya mapema. Ikiwa una umri wa chini ya miaka 40 na hedhi yako inaanza kuchelewa au kukosekana kwa muda mrefu, inaweza kuwa ishara ya menopause ya mapema. Sababu za hedhi kuwahi kabla ya kawaida. Ikiwa hedhi inakuja chini ya siku 21 kutoka kwenye hedhi ya mwisho, inaweza kuwa si kawaida. Sababu za hili ni: 1. Mabadiliko ya homoni. Kuvurugika kwa homoni za estrojeni na progesteroni kunaweza kusababisha hedhi kuja mapema. 2. Mfadhaiko, stress. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha mwili kutoa homoni zisizo za kawaida, hivyo kuvuruga mzunguko wa hedhi. 3. Ujauzito wa mapema. Baadhi ya wanawake hupata damu kidogo kabla ya tarehe ya hedhi inayotarajiwa kama ishara ya implantation bleeding, damu ya kujishikiza kwa mimba. 4. Maambukizi ya sehemu za uzazi. Maambukizi kama vile pelvic inflammatory disease, PID, yanaweza kusababisha hedhi isiyo ya kawaida, ikiwemo kuwahi au kutoka damu katikati ya mzunguko. 5. Matumizi ya dawa. Dawa za uzazi wa mpango, dawa za homoni au baadhi ya dawa za kupunguza shinikizo la damu zinaweza kuathiri mzunguko wa hedhi. 6. Fibroids au polyps kwenye mji wa mimba. Vivimbe hivi vinaweza kusababisha damu kutoka mapema au katikati ya mzunguko wa hedhi. 7. Ovulation, kuachia yai. Wakati mwingine, baadhi ya wanawake hupata damu kidogo au hedhi inayoonekana kuwahi kutokana na yai kuachiliwa mapema kuliko kawaida. Hedhi ichelewapo zaidi ya siku ngapi inakuwa si kawaida? Ikiwa hedhi imechelewa kwa zaidi ya siku 35, inachukuliwa kuwa si ya kawaida. Ikiwa imepita zaidi ya miezi 3 bila hedhi, bila ujauzito, hali hii inajulikana kama amenorea na inapaswa kuchunguzwa na daktari. Ushauri wa daktari. Ikiwa hedhi yako imechelewa au kuwahi mara kwa mara kwa zaidi ya miezi 3 bila sababu dhahiri, ni vyema kumwona daktari kwa vipimo zaidi. Ni kweli kwamba mzunguko wa hedhi unaweza kuathiriwa na mambo mengi. Hapa kuna njia za kuzuia baadhi ya sababu zinazoweza kusababisha hedhi kuchelewa au kuwahi. 1. Kudhibiti msongo wa mawazo. Mazoezi mstari wa mazoezi ya mara kwa mara yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kutafakari na yoga. Mbinu hizi zinaweza kusaidia kutuliza akili na kupunguza msongo wa mawazo. Kulala vya kutosha. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha kila usiku. Kuzungumza na mtaalam. Msongo wa mawazo unakusumbua sana. Tafuta msaada wa mtaalamu wa ushauri nasaha. 2. Kudumisha uzito wenye afya. Lishe bora. Kula chakula chenye afya na usawa. Mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara ili kudumisha uzito wenye afya. Epuka mlo mkali. Epuka kupunguza uzito kwa kasi, kwa sababu hii inaweza kuvuruga homoni. 3. Mazoezi ya kiasi. Punguza mazoezi makali. Ikiwa unafanya mazoezi makali sana, jaribu kupunguza kiwango. Pumzika vya kutosha. Hakikisha unapa mwili wako muda wa kupumzika na kupona. 4. Kudhibiti matatizo ya homoni. Zungumza na daktari.
Ikiwa una wasiwasi kuhusu matatizo ya homoni kama PCOS, zungumza na daktari wako. Matibabu: daktari anaweza kupendekeza matibabu ya homoni au dawa zingine. Tano, kutumia vidonge vya uzazi wa mpango kwa usahihi. Fuata maelekezo. Fuata maelekezo ya daktari wako kuhusu matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango.
Vilivyosindikwa. Vyakula hivi vina mafuta mengi ambayo sio mazuri kwa afya ya mbegu za kiume.
Zungumza na daktari ikiwa unapata madhara yoyote.
Mbili, mazoezi.
Zungumza na daktari wako.
Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi husaidia kuongeza mzunguko.
Sita, afya ya tezi dume, thyroid. Kupima tezi. Kama una dalili za matatizo ya tezi, fanya vipimo. Matibabu. Kama utagundulika na tatizo la tezi, fuata matibabu ya daktari. Saba, maambukizi ya sehemu za uzazi. Weka usafi wa sehemu za uzazi. Ngono salama, tumia kondomu ili kupunguza hatari ya maambukizi. Tiba. Kama utapata maambukizi, pata tiba mara moja. Nane, fibroids au polyps kwenye mliji wa mimba. Uchunguzi wa mara kwa mara. Wafanya uchunguzi wa pelvic mara kwa mara. Matibabu. Kama utagundulika na fibroids au polyps, zungumza na daktari kuhusu chaguzi za matibabu. Tisa, ujauzito wa mapema. Fanya vipimo. Kama una mashaka na ujauzito, fanya kipimo. Ufuatiliaji. Kama utagundulika na ujauzito, fuata ushauri wa wataalamu. 10. Kukoma kwa hedhi, menopause ya mapema. Zungumza na daktari kama una dalili za menopause ya mapema, zungumza na daktari wako. Matibabu. Kuna matibabu yanayoweza kusaidia kudhibiti dalili. Ni muhimu kufuatilia mzunguko wako wa hedhi na kuandika tarehe za hedhi yako. Kuzungumza na daktari wako ikiwa unapata mabadiliko yoyote makubwa au ya mara kwa mara katika mzunguko wako wa hedhi. Kujua mwili wako na kusikiliza dalili zake.